Habari za wakati huu mwanamichezo, tupo katika dimba la Kaitaba ambapo mechi ya Young Africans Sports Club dhidi ya Kagera Sugar. Young Africans akiwa mgeni mwalikwa wa mechi hii. Mimi naitwa Latan Abdulaziz na hii ni Mpenja TV, lakini tupo pia na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefika hapa, wana jambo lao siku ya leo. Habari mzee?
Habari ni nzuri.
Kwa majina?
Ya, kwa jina naitwa Rajari Lugangila aka Mjomba.
Mjomba. Mjomba, umekuja mapema sana katika uwanja wa Kaitaba. Unategemea nini leo?
Kwa kweli ninachokitegemea siku ya leo ni kile kitu ambacho kwamba tunasema kwamba Mende kaangusha kabati. Leo hii Kagera Sugar inaonekana kama underdog, lakini naamini mwisho wa siku matokeo yataongea kama ilivyokuwa Ulaya kwamba tunaangalia kwamba jana Real Madrid kupigwa na timu ya FC Sheriff. Ehe, kwa hiyo yote yanawezekana. Sisi siku zote kwamba tunaamini kwamba anapokuja Kagera Sugar nani Yanga katika mkoa wa Kagera, shabiki yote wa Simba lazima awe pamoja na nini na timu ya Kagera Sugar. Ama anapokuja Simba katika mkoa wa Kagera, mashabiki wote wa Yanga lazima wawe upande wa Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunasupport Kagera Sugar na mwisho wa siku lazima tutoke na ushindi.
Huko kwenye klabu yenu mambo yakoje? Jana ametoka suluhu, mbona kama ligi mmeanzia vibaya hivi?
Hayo ni maoni tu ya watu na ni mtazamo. Naamini siku zote palipo na mafahali wawili, mmoja lazima aonekane bingwa. Kwa hiyo jana tumecheza na mwisho wa siku, bahati mbaya ama bahati nzuri, mechi ilikuwa ya kwetu, maana tupata penati, lakini kwa bahati mbaya kapteni wetu John Bocco Adebayo akampa golikipa na golikipa kuitoa. Kwa hiyo yote matokeo tumepokea. Cha msingi wana Simba tuwe kitu kimoja, tuisupport timu yetu, mwisho wa siku tutapata matokeo na kutetea taji letu.
Taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Mohamed Dewji ya kujiuzulu umeisikia?
Yes, nimesikia.
Umeipokeaje?
Mimi binafsi nimepokea kwamba siku zote kwamba mkurugenzi kama mkurugenzi ni mtu ambaye kwamba yani pale yeye yupo kama mwenyekiti wa bodi, na kama ni mwenyekiti basi kuna makamu wake, basi yeye kama ameona muda mwafaka kwa yeye kwamba kufikia mwisho wa hukumu wake, basi ni sahihi kwamba tuweze kutafuta mwenyekiti mwingine. Cha msingi kwamba sisi sote bado tuko kitu kimoja, na yeye kutoka mwenyekiti sio kwamba amejivua kabisa kwamba wanachama wa Simba Sport Club, bado atazidi kuwa mwanachama na bado atazidi kuwa mdhamini wa klabu ya Simba Sport Club.
Inaweza ikawa ni pigo kwenu?
Hapana, sio pigo, sio pigo kabisa. Kwa sababu gani? Mo Dewji amekuwa pale akiwa bado mdogo na Simba ameikuta pale. Kwa hiyo yeye kutoka katika wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sio kwamba ametoka kabisa kuiama Simba, bado atabaki kwa Simba na bado atabaki kwa kitu kimoja.
Unazungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna ilivyoanza na namna timu ambazo zimecheza? Hata Azam ametoka suluhu, timu ndogo kabisa Mtibwa amefungwa pia ambaye alikuwa mzoefu. Unaonaje ligi hii katika mechi za kwanza kwanza?
Ndio, ligi hii kwa kweli kwa msimu huu ni ngumu sana, maana kila timu inahitaji zile milioni 500 za Azam. Kwa hiyo kila timu inayoingia uwanjani sio timu ndogo. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa zile timu kubwa ambazo kwamba wao ni kongwe, kwamba wasiende uwanjani wakiwa na matokeo kwamba tuenda kuchukua ubingwa au kuchukua ushindi wa pointi 3. Yote yanawezekana. Cha msingi kwamba kila mtu amejiandaa. Cha msingi tusubirie kwamba kila timu inapocheza dakika 90 ndio ziwe maamuzi.
Basi sawa, mimi nikushukuru bwana.
Na mimi nakushukuru pia.
Unaenda uwanjani au unaenda wapi sasa hivi?
Aisee, leo hii nikiangalia kweli uwanja ulivyo mpaka saa hizi, naamini kwamba nje kuna mashabiki zaidi niseme hata 1000 wako nje. Kwa hiyo naamini kwamba kuingia ndani, nikifanikiwa kuingia ndani itatokea, lakini nisipofanikiwa taangalia kwenye banda umiza nikiwa pembeni na kepe changu na soda yangu ya juisi ya 1000, basi maisha yanaendelea.
Basi nikutakie kila la heri.
Na mimi nashukuru pia.
Asante. Wacha niongee na mwana Simba mwingine hapa. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasbet.
Kasbet. Unatokea wapi?
Natokea hapa Mgembe.
Hapa hapa Bukoba mjini. Unashabikia Simba lakini umekuja kwenye mechi ya Yanga. Kwa nini?
Mimi ndo nimekuja kuangalia mpinzani wetu.
Unadhani leo wapinzani watatoka matokeo yao yatakuwaje?
Yaani sielewi kwa sababu huwa ligi ya sasa hivi huwa ni ngumu. Mimi naitakia tu Kagera Sugar, yani ushindi.
Nimepita hapa watu wote wanauza jezi. Sijaona hata jezi moja ya Kagera Sugar ikiuzwa. Naona za Simba na za Yanga. Hivi kwa nini katika mkoa huu kuna kasumba ya aina hii?
Hapo sijaelewa kwa sababu ni maamuzi ya Kagera Sugar.
Umeipokea, umeisikia taarifa ya Mo Dewji kujiuzuru katika nafasi yake ya mwenyekiti bodi ya wakurugenzi?
Hapo swali gumu kwa sababu wewe ndo mkuu anatoa maamuzi yake.
Umeipokeaje taarifa hii?
Sasa hapo nimeumia.
Unadhani mambo yatakwenda sawa kama hapo awali?
Nadhani ataenda sawa kwa sababu huwa ligi sasa hivi ngumu, yaani sasa hivi tu wanajipanga ila bado mechi ipo.
Yanga leo anacheza na Kagera Sugar. Wewe humo ndani utaingia wakati wote wana jezi za Yanga, watu wengi wana jezi za Yanga.
Mimi nikifanikiwa tu naingia kwa sababu huwa ni ushabiki tu.
Sawa, unataka kuzungumza shangu, njoo tuongee kwanza, njoo tuongee hapa. Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Tomides Jason, natokea katika wilaya ya Kyerwa kule Karagwe mbali kule Kyerwa.
Kyerwa, umefika hapa saa ngapi?
Nimekuja jana, nimefika hapa usiku, nimeamka naenda kuchukua tiketi pale ili niingie uwanjani.
Kuna taarifa hapa inasambaa sana katika mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mo Dewji amejiuzulu nafasi yake. Wewe kama mwanasoka, kama mwana Yanga, lakini pia mtu ambaye unapenda mchezo, umeipokeaje taarifa hii?
Taarifa hiyo haijathibitishwa kabisa kwamba ni taarifa sahihi, lakini Mo Dewji kujiuzuru sio tatizo. Tumeshashuhudia watu wengi wanajiuzuru, viongozi wakuu wa timu wanajiuzuru, lakini timu inaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi naona hiyo taarifa isiwaumize sana Simba, wanaweza wakapata hata mtu mwingine ambaye ni zaidi ya Mo Dewji akawekeza pale, timu ikafanya vizuri.
Mo Dewji ni mtu wa aina gani? Wewe tangu umeanza kumfahamu?
Mo Dewji ni mtu mkubwa sana, mfanyabiashara maarufu, ana jina, anafahamika. Ni mtu mkubwa sana Mo Dewji.
Ukiambiwa uelezee tabia zake, labda ushaye kumfuatilia fuatilia hivi.
Mo Dewji mimi sipendagi kumfuatilia sana kwa sababu Mi sio katika upande wa kule, kwa hiyo mi naona ni mtu mwingine kama kawaida, wanaweza wakatokea hata wengine wakafanya vizuri zaidi hata yeye.
Kwa nini? Basi asante, nikutakie kila la heri.
Asante sana.